Shoka la Jubilee limewaangukia waasi wote wa chama tawala cha kitambo na vilevile kuvuliwa wadhifa kadhaa wanaomiliki bungeni. Mbunge maalum Sabina Chege ambaye pia ni naibu kiranja wa wachache bungeni amevuliwa nyadhifa hiyo na kupewa mbunge wa Embakasi Magharibi Mark Mwenje. Wengine waliotimuliwa ni waliyekuwa wabunge Jimmy Angwenyi, Naomi Shaban, Joshua Kutuny, Mutava Musyimi na Rachel Nyamai.
All members of Jubilee Party that have openly promoted the policies and ideologies of other political parties outside of Azimio Coalition Party, contrary to the resolutions of 26 February 2022, be deemed to have ceased to be members of Jubilee Party and be removed from the register of members, from the register of members. Wale ambao wameonyeshana dalili ya kufurahia kuwa kwingine, sisi kama NDC tunakubalia wao waondoke wasiondoke, waondoke wasiondoke.
Walioteuliwa ni Maoka Maore kuwa naibu kiongozi wa Jubilee, Saitoti Torome kuwa mwenyekiti, mwanablogu Pauline Njoroge sasa ndiye naibu mratibu, Jamleck Kamau kuwa mkurugenzi mkuu wa uchaguzi na aliyekuwa mbunge wa Samburu Mashariki Maison Leshoomo ndiye sasa mwenyekiti wa kundi la akina mama. Hata hivyo, kundi la Kanini Kega limepuuzilia mbali mkutano wa wanachama wa Jubilee likisema uamuzi wa leo si wa kisheria na wameupinga wakisema wao bado wako ofisini kihalali. Mkutano huo uliongozwa na rais wa zamani Uhuru Kenyatta na kuhudhuriwa na viongozi kadhaa wa Azimio akiwemo Raila Amolo Odinga, Stephen Kalonzo Musyoka, Martha Karua na George Wajackoyah miongoni mwa wengine.
Baba Raila Amolo Odinga wakiwa pamoja na mheshimiwa.